Tuko pamoja nanyi katika mkoa wa Kaluga karibu na kijiji cha Osojino. Na mbele yenu kuna kanisa la Pokrova wa Bikira Maria Mtakatifu ambalo lina sifa moja ya kipekee sana ambayo tutaichunguza pamoja au tuseme tutaisikiliza. Jengo lenyewe la kanisa lina umbo la mviringo. Hili halipatikani mara nyingi. Kwa kawaida makanisa yetu huwa ya mraba, lakini hili ni la mviringo. Na hebu tuingie ndani. Je, tayari mnahisi? Mimi hapa nazungumza na angalia jinsi ambavyo kuna mwangwi hapa, jinsi ulivyo mkali. Na hata inatosha tu kutembea hii juu ya sakafu ya udongo. Hii si vigae, ni mchanga tu, hapa wameweka udongo. Lakini bado jinsi sauti inavyorudi. Akustiki hapa ni ya ajabu kabisa. Hata licha ya hizi mashimo, ukosefu wa altare, ukosefu wa hivyo, ndiyo ambavyo sauti inapita hili shimo kubwa, bado akustiki hapa ni bora kabisa. Hapa hata kunong'ona tu huwezi, kila kitu kitasikika. Hii imefanywa makusudi na ni moja ya kazi za makanisa ili hapa kuwe na mwangwi wa akustiki. Na mbunifu alisimamisha jengo hili kwa wazo kwamba hapa katika chumba hiki cha pande zote kungekuwa na sauti nzuri zaidi. Hiyo ni muundo maalum na madhumuni maalum moja kwa moja ya kimwili. Hapa walitoa sauti, hapa walifanya mwangwi. Hii ni resonator acoustique. Kuhusu inanipata kweli. Sauti inaonyeshwa na inanipata hata kutoka ndani na nyuma ya kichwa changu ni kama off. Naam, hata mimi hupata goosebumps kutoka ndani. Wazee wetu, tazama, walijua fizikia ya sauti vizuri, walijua fizikia ya mawimbi haya ya acoustic vizuri, na walijenga majengo ambayo mawimbi haya yalikuzwa mara nyingi zaidi. Bam. Hapa hata kofi tu. Huhusu. Na hii inaonyesha kwamba hawakuwa wakutisha, wajinga huko, wenye nia nyembamba na giza, ndiyo, kwamba walimwogopa Bwana na kujenga makanisa na icons. He, hapana. Walifanya hivi ili kutengeneza resonator ya acoustic, kupanga na kuleta watu hapa, na kitu kilifanyika kwao hapa.